Bwana wetu Yesu Mwokozi, lipewe sifa jina lako lipitalo majina yote. Baba, asubuhi ya leo kanisa lako tunasimama mbele zako, tunaomba bariki neno lako Bwana, kama mtumishi wako wa zamani alivyosema. Alisema neno lako ni taa ya miguu yangu. Tunaliweka neno lako asubuhi ya leo kwako Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Nabariki neno lako Bwana liwe chakula kwa kila nafsi ambayo Bwana imehudhuria katika hema hii. Mbariki kila mmoja, tupe masikio ya rohoni, neno lako liingie kwa wingi ndani yetu, litusaidie, litutie nguvu, na Roho Mtakatifu apate kulithibitisha neno. Bariki mtumishi wako sasa Bwana, umempa chakula kwa ajili ya siku ya leo, nami ninaomba katika jina lako Bwana umbariki, mafuta ya Roho Mtakatifu yabubujike ndani yake, na neno lako lipate nafasi kwa wote wenye mwili. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Yesu asifiwe kanisa. Yesu apewe sifa kanisa. Jambo la kwanza, ninawapongeza watumishi wa kanisa hili mlioamua kumtumikia Mungu. Waimbaji, kazi mnayoifanya sio bure. Watumishi mbalimbali, kazi mnayoifanya ndani ya kanisa la Mungu sio bure. Kikubwa tu tutumike katika roho na kweli, hilo ndio kubwa. Wakati mnaimba wamama wa kanisa hili, nilisafiri kweli nikaenda mbali. Nachotaka kuambia, Yesu ni mtetezi wetu, na kazi ya Yesu ni kutupigania na kutupa amani. Kazi ya Shetani ni kuaibisha watu na kuwatumikisha kwa mambo yasiyofaa. Lakini tukiwa na Yesu, nataka niwaambie, hata kama utapita kwenye mapito ya kila namna, ukiwa na Yesu uwe na uhakika uko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ngoja niwape ka ushuhuda kidogo. Katikati hapa nilikuwa na maombi na familia moja. Ile familia, mama pamoja na watoto wake wa kike watatu, walikuwa wamechezewa na wachawi wamerogwa. Wakanishirikisha, nikaanza maombi na ile familia. Kwa nini natoa ushuhuda huu? Natoa ushuhuda wa kukujenga wewe unayefanya kazi ya Mungu. Usiogope, utumike, usimame na Yesu imara, ni mtetezi wetu. Nikaanza maombi na ile familia. Nilipoanza maombi, uthibitisho ukawa ni mkubwa. Wamechezewa na watu fulani, wameroga mama pamoja na watoto wa kike watatu, hawawezi, wana hali mbaya. Baba ameshaogopa, baba amekosa la kufanya. Nikaanza maombi, tumeomba, nikaenda nyumbani kwao, tunaomba, tunaomba. Kilichotokea siku moja, mimi nimetoka kuomba pale, nimeondoka, mapepo yale yakaamka ndani ya binti mkubwa, yakasema hivi, mimi sipo. Hivi mnajua aliyetutuma kweli? Aliyetutuma kweli ni mchungaji huyu aliyetoka kuomba hapa. Naisikia hiyo eh? Halafu nikapata taarifa, ikapita siku kama mbili, niko nyumbani saa 2 naangalia taarifa ya habari, nikashtukia yule binti mkubwa amekuja na kimbia, alafu akafika naingia ndani mpaka sebuleni nilipokaa, akafika akasimama mbele yangu akasema hivi, yanasema yenyewe sasa, tumemleta uliyetutuma, tumekuletea uliyekutuma. Unafanyaje kama ni wewe? Swali kwa watumishi, unafanyaje? Unafanyaje? Sinamuuliza, kama wewe ndio mtumishi uliokuwa unafanya huduma halafu imetokea, unafanyaje? Unafanyaje? Vita, vitisho vya shetani. Lakini bahati nzuri akanikuta niko rohoni. Aliponikuta niko rohoni, sikubabaika, nikatumia maneno yake kumumaliza. Nikamwambia hivi, mimi sio nimewatuma Sasa ni hivi, kama mimi nimewatuma hamtamtoka, lakini kama mimi sijawatuma sasa hivi mnamtoka. Kazi imeisha. Leo ile familia na wale watoto ni waimbaji pale kanisani Bomba Msingi. Haleluya, haleluya! Vita na vitisho vya shetani, Yesu yupo kwa ajili ya kututetea watumishi. Yesu yupo kwa ajili ya kuangalia tumesimamaje katika huduma. Na toka siku ile mpaka leo, yule binti ni mwimbaji, wote ni waimbaji. Lakini je, silikuwa ni mbaya na ilikuwa inaleta aibu kwamba mchungaji ameyatuma mapepo kwenye familia fulani. Unaionaje? Kwa nini nasema haya? Ziko changamoto nyingi katika huduma tunazokutana nazo, lakini ni jambo jema kama tutaendelea kusimama na Yesu, tutaendelea kusimama kwenye zamu, tutaendelea kusimama kwenye yale ambayo tumekubaliana na Yesu. Na Yesu hatakubali tuaibike, hatakubali tushindwe, kwa sababu sisi tumekubali kumtumikia. Waimbaji wa Yerusalemu, haijalishi una hali gani, haijalishi maisha yako yakoje, mtumishi wote wa Yerusalemu, endelea kusimama na Bwana. Iko wakati ambao Bwana atajidhihirisha kwako. Uko wakati ambao mume wako Haleluya. Haleluya. Niombe tuende kwenye neno. Ujumbe wa leo unasema faida zitokanazo na kukubali kutawaliwa na Mungu. Faida zitokanazo na kukubali kutawaliwa na Mungu. Si watu wote walioko kanisani waliokubali kutawaliwa na Mungu. Si waimbaji wote wanaoimba kwaya ambao wamekubali kutawaliwa na Mungu. Si wana maombi wote unaoona wanaomba waliokubali kutawaliwa na Mungu. Lakini ziko faida ambazo zinatokea baada ya Mkristo kukubali kutawaliwa na Mungu, kukubali kuongozwa na Mungu. Ziko faida ambazo zinatokea. Ziko faida ambazo mimi mwenyewe nimethibitisha ya kwamba unapokubali Mungu akutawale, atawale maisha yako, aendeshe maisha yako, aendeshe kila kitu ulicho nacho, ziko faida ambazo zipo zinatokea. Niombe tusome kitabu cha Kutoka, Kutoka 19 mstari wa 5. Nitaomba mtu mmoja nisomee hapa. Kutoka 19:5. Niombe mtu mmoja nisomee hapa. Kutoka 19 mstari wa 5. Somee hapa.
Kutoka 19 na mstari wa 5.
Ndiyo.
Biblia inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena, rudia tena kwa mstari.
Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa ni Mungu akimwambia Musa, akimwagiza Musa apate kuambia taifa la wana wa Israeli ya kwamba mtakapoitii sauti ya kwangu kweli kweli na mkafika mahali mkashika maagizo yangu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Nini sasa? Leo tunaagizwa sisi ambao ni kanisa la Yerusalemu ya kwamba tutakapoitii sauti ya Mungu kweli kweli, tukafika mahali tukakaa kwenye maagano ambayo tumeagana na Mungu, hapo ndipo Mungu atatufanya kuwa tunu kweli kweli. Hapo ndipo Mungu atatubariki na kutuinua katika maisha ya rohoni na mwilini kweli kweli. Leo kuna watu ambao wanatamani wamtumikie Mungu, lakini hawataki kuisikia sauti ya Mungu kweli kweli. Lakini Mungu anaagiza ya kwamba ili aweze kutubariki, ili aweze kutuinua, ili aweze kubadilisha maisha yetu ya kiroho na kimwili, ni pale ambapo tutaisikiliza sauti ya Mungu kweli kweli, pale ambapo tutasimama kwenye maagano kweli kweli. Leo watu wako kwenye maagano na wamesahau. Kuna watu hapa walimwahidi Mungu, wakaingia agano na Mungu ya kwamba Mungu, mimi nitakutumikia kuanzia leo, nitakutumikia. Lakini wakafika mahali badala ya kukaa kwenye maagano yao, wakafika mahali wakaacha maagano, wakakaa nje ya agano, na wanatamani Mungu awabariki, wanatamani Mungu awainue, Nikae kwenye agano. Ninapomlilia Mungu juu ya jambo lolote, lakini mlilia Mungu huku nikiwa niko ndani ya agano. Ninapomtafuta Mungu katika jambo lolote, nimtafute Mungu lakini huku niko kwenye agano. Maana amesema ya kwamba watakapoisikia sauti kweli kweli, na akaweka kweli kweli, na kukaa kwenye maagano, hapo ndipo Mungu atatufanya kuwa tunu katika taifa la Tanzania. Hapo ndipo Mungu atatufanya kuwa tunu katika mkoa wa Tabora, tukisikiliza sauti ya Mungu kweli kweli. Sasa miaka ya leo wangapi wanamsikiliza Mungu? Wangapi leo wanamsikia Mungu? Wakati mwingine Mungu anabembeleza hata juu ya huduma, lakini watu hawasikii. Wakati mwingine Mungu anabembeleza hata juu ya kuacha dhambi, lakini watu hawasikii. Wakati mwingine Mungu anabembeleza kwenda hata kwenye maombi, lakini watu hawasikii. Tutapataje faida? Tutapataje kuwa tunu kama hatumsikilizi Mungu? Tutapataje kuwa tunu ndani ya kanisa la Yerusalemu kama hatukai kwenye maagano, tukasimama kwenye maagano? Tutapataje faida? Walio wengi wanamlilia Mungu, wanatamani Mungu awainue, wanatamani Mungu aingilie maisha yao, wanatamani Mungu aguse biashara zao, wanatamani Mungu aguse ndoa zao, lakini Mungu anasimama kwenye agizo lake ya kwamba je, tunamtii kweli kweli? Tunamsikiliza kweli kweli? Tumekaa kwenye maagano? Tunapotamani kubarikiwa, tunapotamani kuinuliwa, tunapotamani vitu tufanikiwe katika vitu fulani fulani, tunamsikiliza Mungu na kumtii kweli kweli? Maana tunapomtafuta Mungu, Mungu anasimama kwenye agano lake. Anapotuangalia, wakati mwingine tukuta tumeshaondoka kwenye maagano. Tuliweka maagano lakini hatuko kwenye agano. Kuna watu wengine wakati mwingine wanapita kwenye changamoto kubwa za magonjwa, wanaweka maagano, wanamwambia Mungu kinivusha, Mungu kiniponya, Mungu kinisaidia nikajifungua, Mungu kinisaidia nikawa hivi, nitafanya 1 2 3. Tayari umeweka agano. Ukishaacha unasahau, unafika mahali tena una mahitaji, unamtafuta Mungu, lakini Mungu akitafuta agano uliloweka na yeye, uko wapi? Haupo kwenye agano. Nilikuwa nawaambia washirika wangu ambao ni waimbaji pale Bomba Mzinga, miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuviona ni kuona waimbaji, kuona washirika wana nguvu ya Mungu, wanatembea na nguvu ya Mungu, ni kuona washirika wamesimama kwenye maagano. Hata wanapomlilia Mungu, Mungu anawaona wamesimama kwenye agano. Lakini walio wengi leo hawataki kukaa kwenye maagano. Hata hapa Yerusalemu ninajua wako ambao walimwahidi Mungu wakaweka maagano na Mungu, lakini yale maagano wameyaacha, hawatembei kwenye maagano. Ni wachache ambao wanatembea kwenye agano, na kwa sababu hiyo ni ngumu kupata faida. Hebu kaa ukumbuke tu muda mfupi, tufikirie, toka umemjua Yesu, mangapi umemwahidi? Vitu vingapi ambavyo umeviweka mbele zake? Wakati ulipokuwa unapita kwenye hali ngumu, ulimwambia nini? Ulimweleza nini? Na leo unafanya nini? Leo unafanya nini? Kwa hiyo Mungu anaahidi ya kwamba mkisikia sauti yangu kweli kweli na kukaa kwenye maagano, nitawafanya kuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani kuona Mungu akinyanyua huduma zetu, Mungu akitunyanyua kiroho, Mungu akinyanyua maisha yetu ya kawaida. Lazima tufike mahali tujue ya kwamba Mungu anataka nini kwetu, Mungu anahitaji nini, Mungu anataka Afanye nini ili ajidhihirishe kwetu? Sio tu kwenda mbele za Bwana na kumlilia. Wakati mwingine tumemlilia, kumbe tunapiga tu kelele mbele zake. Maana anaporudi kuangalia ya kwamba fulani anamlilia, fulani anamhitaji, lakini je, akichunguza huyu mtu sauti yangu anaisikiliza? Huyu mtu yuko kwenye agano? Faida ya kwanza ambayo mtu anapewa akikubali kutawaliwa na Mungu. Faida ya kwanza, faida ya kwanza ambayo mtu hupewa anapokubali kutawaliwa na Mungu, faida ya kwanza, anapewa uwezo na mamlaka ya kujisimamia mwenyewe kiroho. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo Mkristo ambaye alikubali kutawaliwa na Mungu amekubali, hajitawali mwenyewe, kwa sababu wako wengi makanisani wanajitawala wenyewe, hawatawaliwi na Mungu. Wako wengi wako kwenye huduma lakini hawatawaliwi na Mungu, wanajitawala wenyewe. Ndio maana wakati mwingine kila kitu anaamua mwenyewe anavyotaka. Hawezi kukaa kumsikiliza Mungu, hawezi kushika maandiko. Anakuja Jumapili anasikia neno anaondoka. Jumapili nyingine akija ni yule yule, yale ambayo neno limemfundisha limemwelekeza, wala hana habari nayo. Ni kwa sababu mtu huyu anajitawala mwenyewe, hatawaliwi na Mungu. Anayetawaliwa na Mungu lazima anapokuja hapa anasikiza neno la Mungu. Neno la Mungu lazima limtoe mahali kwenda mahali, lazima limfundishe na lazima alikubali. Lakini wanaojitawala kwanza neno huwa hawalikubali. Mtu yupo kanisani, neno linafundishwa, linamkataza vitu fulani, lakini hakubali. Ni kwa sababu anajitawala mwenyewe. Lakini anayetawaliwa na Mungu, faida ya kwanza anayopewa ni uwezo na mamlaka wa kujisimamia yeye mwenyewe. Hata kama amesafiri hapa, ameacha mume wake hapa, kasafiri kaenda Mwanza, kule neno la Mungu litamtawala. Au mke wake yuko hapa, yeye amesafiri ameenda, kama walioenda Kenya, ameenda wapi, na lazima neno la Mungu limtawale. Yaani ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe kiroho. Huyo ni mtu ambaye amekubali kutawaliwa na Mungu. Kwa hiyo faida ya kwanza anayoipata ni uwezo wa kujitawala kiroho mwenyewe. Haleluya, haleluya! Hiyo ni faida ya kwanza. Na mara nyingi tunapima maisha ya Mkristo anayetawaliwa na Mungu, tunayapima kwa namna ya kwanza ya yeye mwenyewe kwanza kujisimamia kiroho. Ukiona mtu hawezi kujisimamia kiroho, bado lazima ifike mahali ya kwamba unapookoka kuna vitu vinakuwa kwenye maisha yako, lakini namna unavyomkabidhi Mungu maisha yako, kuna namna Mungu anaendelea kupruni vitu fulani fulani, anapruni hiki, anapruni hiki, anapruni hiki, alafu katika mahali unakuwa na uwezo wa kujisimamia kiroho. Hata ukikutana na watu wakakwambia ya kwamba fulani tuibe hapa, huwezi kuiba. Unapokutana na watu wakakwambia tufanye hiki, huwezi, kwa sababu tayari una uwezo wa kujisimamia kiroho. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza ambayo mtu anapewa anapokubali Mungu amtawale. Mungu anampa uwezo wa kujisimamia. Wakristo wengi kinachowaliza ni kukosa uwezo wa kujisimamia kiroho. Akiwa hapa kanisani ni mzuri, lakini akiwa kule mitaani tayari hawezi kujisimamia. Neno amelisikia mahali hapa vizuri, limeingia ndani kwa furaha, amelipokea, lakini anapoenda kule mitaani, kule kazini, kule ofisini, kiroho hawezi kujisimamia. Kwa hiyo faida ya kwanza ya mtu ambaye amemkubali Mungu amtawale, Mungu anampa uwezo wa kujitawala kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tusome Zaburi 125. Nisomee hapo Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa pili, nisome hapo.
Biblia inasema, kwa Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Kwa hiyo kumbe wale ambao wamemkubali Bwana, wakamkabidhi maisha yao, wakafika mahali njia zao wakazikabidhi kwa Bwana, wao ni kama mlima Sayuni. Haleluya! Hawatatikisika hata kama majaribu yakija, wana nguvu ya kuyashinda. Hata kama magumu yakija, wana nguvu ya kuendelea kusimama kama mlima Sayuni. Lakini ambao hawana hiyo nguvu, ni mwimbaji, kamekuja tu kajambo kadogo tu, kwa heri na kwenye kwaya haipo. Kamekuja kajambo kadogo tu, mwana praise, kwa heri na kwenye praise haipo. Lakini Mungu anatuagiza kwamba wanaomtumaini yeye ni kama mlima Sayuni. Wale ambao maisha yao wameweka kwa Bwana, wamefika mahali wamekubali kutawaliwa na Bwana, wao ni kama mlima Sayuni. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo mtu anapewa, anapewa uwezo wa kustahimili hata kama yatokee magumu kanisani, yeye yupo. Amefanyiwa mabaya, figisu kwenye ndoa kule, ni mwimbaji, asubuhi ni Jumapili anaamka yuko kwenye huduma. Amepata changamoto mbalimbali, amekemewa na kiongozi wake wa kiroho, lakini kesho yake ni siku ya ibada, yuko kwenye ibada kwa sababu tayari huyo ameshatengenezwa, ni kama mlima Sayuni, na wala hatishii kuhama kanisa, kwa sababu ndani yake kuna uwezo na nguvu zitokazo kwa Bwana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, huyo ni mshindi. Haleluya! Kwa hiyo lazima utulie kwa Bwana, lazima ifike mahali umwambie Mungu, sasa mimi maisha yangu nayaweka kwako, pamoja na changamoto ninazopitia, naweka maisha yangu kwako, unitawale, uniongoze, utawale kila kitu. Halafu baada ya hapo unaanza kuziona faida. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuziona faida. Lakini faida ya pili anayopewa mtu huyu ambaye amekubali kutawaliwa na Mungu, hupewa uwezo na mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. Haleluya. Hivi mnafikiri jina la Yesu linatumiwa na mtu yoyote yule? Mnafikiri linatumiwa na mtu yoyote yule? Ili mradi unaingia kanisani tu kama umepewa mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. Jina la Yesu si jina la kawaida, ni jina ambalo ni kuu kuliko majina yote duniani. Ndio maana alipotafutwa ambaye anastahili kuokoa wanadamu, hakuonekana mwingine anayeweza, akaonekana ni huyu Yesu peke yake. Kwa hiyo jina la Yesu si jina tu la kuendea hovyo hovyo, si jina tu la kufuata hovyo hovyo, si jina la kuita hovyo hovyo, si jina la kuendea hovyo hovyo. Ndio maana leo kuna watu wanajidanganya, anatokea mtu anaiba fedha, akishaiba zile fedha anaenda kuanzisha biashara, halafu huyo mtu anafikiri kwamba kwenye fedha hizo alizoiba akaanzisha biashara anaweza kalishirikisha jina la Yesu likakaa hapo likamlindia biashara likaikuza biashara. No, jina la Yesu si jina la kuchezea, si jina ambalo ni la kawaida kawaida, ni jina ambalo linajitegemea, lina uwezo, lina mamlaka, ni jina ambalo halichezewi, halitaniwi. Tuulize sisi tulifanya mchezo, ilipoingia hilo jina tukanyoka. Si jina la kawaida, si jina kama la mama yako au baba yako, si jina sawa na kina Trump na kina nani. Ni jina lenye mamlaka, ni jina ambalo ulimwengu unalitambua ya kwamba ni jina la tofauti. Nataka nikwambie, usifikiri kila kitu utalishirikisha jina la Yesu. Anaenda mtu kule anahongwa hela, anabwana anahongwa hela, anachukua zile pesa anaenda kuanzisha biashara, halafu anategemea aende kwa mchungaji amwambie mchungaji, niombee ili Yesu anisaidie biashara ikue. Biashara ulianzisha na nini? Kitu gani ulifanya? Nataka nikwambie mpendwa, jina la Yesu si Si jina linalotumiwa na yoyote. Wachawi wanalijua, mapepo yanalijua. Nataka nikwambie jina la Yesu ni jina ambalo ili ulitumie ujikane. Akasema yeye mwenyewe ya kwamba anayetaka kunifuata afanyeje? Ajikane mwenyewe. Sio hivi hivi tu kwamba unalifuata tu jina la Yesu mahali popote unaweza ukaliweka. Jana ulikuwa kulewa pombe, leo unaamka unasema jina la Yesu. Jana ulikuwa kuzini, leo unaamka unasema jina la Yesu. Hapana, jina la Yesu linatumiwa kwa utaratibu. Jina la Yesu lina uwezo ambao si wa kawaida. Haleluya. Sasa wengi wameshamfanya Yesu kama bibi. Anaweza kufanya chochote alafu anataka kumshirikisha Yesu. Anaweza kufanya, anaanzisha chochote ambacho kiko nyuma ya utaratibu wake, anataka kumshirikisha Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ili litumie, ni lazima ufike mahali kubali Mungu akutawale. Akishakutawala akupe mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. La sivyo siku moja utakuja uaibike na jina la Yesu unalitaja. Kwa hiyo faida nyingine tunayoipata ya pili ni kupewa uwezo na mamlaka wa kulitumia jina la Yesu. Nataka nikwambie kwa wale wanaojua, jina la Yesu linatupa raha, jina la Yesu linatupa raha, jina la Yesu linatupa furaha, jina la Yesu linatuheshimisha. Haleluya. Ngoja nikushuhudie kidogo. Napenda kushuhudia matendo ya Mungu. Pale ninapokaa nyumbani kwangu, nimejenga nyumba katikati ya Waislamu. Nyumba ya huku Muislamu, huku Muislamu. Mimi niko katikati. Yake katikati hapa ikaonekana kawaida kawaida tu. Kawaida kawaida tu, kidogo tumeenda tumeenda tumeenda. Katikati hapa familia moja ambayo iko upande pembeni yangu wakaleta mfanyakazi. Walileta mfanyakazi akaanza kufanya kazi. Siku moja nikashtukia nagongewa na mmoja wa ile familia ya Waislamu. Mchungaji, binti yetu hapo nyumbani amepagawa na mapepo. Unajua ukiwa na Yesu jamani, na una uhakika, unajua mambo yanakuwaga ni mazuri eh? Ukiwa na Yesu halafu na uhakika, mambo yanakuwaga nini? Yanakuwa mazuri, maana Yesu huwa habahatishi, lakini Yesu huwa hawezi kutuacha tukaibika. Alipokuja, unajua nilichomwambia? Nimwambia sasa naomba mkamlete. Wakaenda familia nzima, wamemshika, wamemfunga na nguo yule binti, mapepo yanamsumbua. Wakamleta pale nyumbani, wamefika mji wanapambana naye, wamemnyanyua. Walipomfikisha pale nyumbani, nikamwambia mwekeni hapo, wakamweka pale. Nataka kumtangaza Yesu kwao ya kwamba Yesu ni nani. Na wewe nakufundisha leo, Waislamu wakikuikia wana mambo, mtangaze Yesu, usitangaze, usijitangaze wewe, mtangaze Yesu, wamjue yeye ni nani. Walipomleta wamemweka pale. Unafikiri nilikemea? Unajua wakati mwingine hatukemeaje ili Yesu ajulikane uwezo alionao. Nikamwambia hivi, ninyi mnanifahamu mimi? Tunakufahamu. Aliyoko ndani yangu mnamfahamu? Tunamfahamu ni Yesu. Nikamwambia sasa, kabla sijamuita ondokeni. Kwa hiyo wale Waislamu kana wanatazamana, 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 wanatazamana. Nikamwambia mfungeni, imeshaisha hii. Amefika kwa daktari Yesu, imeshaisha hii, mfungue. Wakamfungua binti akasimama, akaanza kutembea. Toka hapo heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali wakatukabidhi binti yao wa kuzaa nyumbani kwao ambaye ni Muislamu, tunaenda naye kanisani. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio raha ya kuwa na jina la Yesu. Halikopeshi. Jina la Yesu lina uwezo, linatenda na zaidi ya kutenda. Kwa hiyo lazima ufike mahali uwe na mamlaka na uwezo wa kulitumia jina la Yesu. Ukiliambia jina la Yesu, saa hizi tunaondoka tunaenda mjini, uko nalo. Ukikutana na mapepo yanajua huyu yuko na Yesu. Yanapisha unapita. Haleluya. Yanapisha unapita. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya Tunaopewa ni kulitumia jina la Yesu kuwa na uwezo. Leo watu yanatokea mapepo, yanatokea magonjwa, wanapigia simu mchungaji, mzee wa kanisa, wewe hilo jina la Yesu linafanya kazi gani kwako? Linafanya kazi gani? Linafanya kazi gani? Maana jina la Yesu lipo kwa ajili ya kufanya kazi, lipo kwa ajili ya kutupigania, lipo kwa ajili ya kutusaidia, lipo kwa ajili ya kututetea. Maana ambapo hatustahili kupita tupite, litutetee. Sasa kama unalo linafanya kazi gani? Mwingine anawaza kupora mume wa watu, halafu anatamani litumie jina la Yesu. Hivi inawezekana? Anawaza kupora mume wa mtu, halafu anatamani atumie jina la Yesu limsaidie kumwondoa yule mwanaume kwenye ndoa yake au kwake. Jina la Yesu jamani, sio la kuchezea. Jina la Yesu ni zaidi ya watawala wa dunia. Jina la Yesu ni zaidi ya Samia. Haleluya! Ni zaidi ya Samia. Jina la Yesu likisimama mahali linatenda, linabadilisha, linainua, linabariki, linatakasa. Haleluya! Jina la Yesu sio mchezo. Maana mimi nikiona mwimbaji amejiunga na kwaya halafu analifanyia fanyia mzaha jina la Yesu, akiamua leo atumike, Jumapili asitumike, analifanyia mzaha mzaha na mshangaa. Jina la Yesu sio la kufanyia masiara. Jina la Yesu sio la kufanyia michezo. Jina la Yesu ukilipata lishike kweli kweli, ukilipata litunze kweli kweli. Katikati hapa nikatamani kufungua mradi mahali fulani. Nilimwambia Mungu, sitaki kuwa mtumishi ombaomba, naomba unisaidie. Nikatamani kufungua mradi mahali fulani. Mungu akanisaidia, nikapata fedha, nikapata vifaa, nikafungua mradi ile sehemu. Nilipotafuta mtu wa kwenda kusimamia, na nimetafuta pale ambapo natakiwa niweke mradi, tukaenda pale tukafungua. Kijana wangu anayesimamia akanipa taarifa, akasema, mtumishi, hivi nimeambiwa hivi, hawa wafanyabiashara wote wa hapa walio wengi wanaibiwa fedha bila wao kujua. Anauza, akishauza akija kuhesabu baadhi ya fedha hazipo. Ananiambia, sasa mtumishi, na sisi tumeingia hapa tunafanyaje? Nikamwambia, wewe kazi ni ndogo sana. Nikamwambia hivi, hao wanaoibiwa hawajashare biashara yao na Mungu. Dawa sisi tushare na Mungu. Haleluya! Zaka yake tumpe, michango tumpe, kila kitu tumpe. Tukimpa tumeshare naye. Kwa hiyo atakayetaka kuiba amwibie kwanza Mungu, ndiye aniibie mimi Edward. Haleluya, haleluya! Nikamwambia dawa ni hiyo tu. Tunapofanya biashara, zaka ya Mungu tuweke pembeni, halafu Jumapili tupeleke kanisani, halafu uone kama kuna mchawi atatia mkono hapa na hivi, kwa sababu ile biashara sio ya kwetu peke yetu. Tumeshare na Mungu, tumeshare na mwenyewe anayejua, anayeona, ambaye hata wachawi wako chini ya kwake chini. Haleluya! Wafanyabiashara wengi walokole wanalia kwa sababu biashara zao hawashei na Mungu, ni za kwao. Tukaanza biashara, zimepita siku chache kama tatu nne, niko nyumbani usiku kwenye maombi ya familia, tunaomba juu ya ulinzi wa familia. Ghafla nikashtukia kule kutamka kwangu kunabadilishwa, nikaanza kukemea, ninakemea uchawi kwenye biashara, ninaharibu kila roho za kichawi kwenye biashara. Nikaomba kwa muda mrefu, baada ya kuja kushangaa kushtuka, Wenzangu baadhi wameshalala na usingizi pale sebuleni. Baada ya hapo nikasema hapa kuna kitu. Tukalala. Kijana wangu anaamka asubuhi anaenda kwenye biashara. Kuna mahali huwa haangaliagi. Akasukuma kuangalia. Kuangalia na angalia pale kuna uchawi umeletwa, umewekwa pale. Na unaweza ukafanya kazi hata miaka 10 hujawahi kuona hiyo sehemu kama kuna kitu kimewekwa. Akaniita nikaenda. Nilivyoenda tukachukua ule uchawi tukachoma. Toka hapo nataka nikwambie Mungu amefanya mambo ya ajabu. Haleluya! Mungu amefanya mambo ya ajabu. Ni kwa sababu ya nini? Tulikubali kushare na Mungu kwenye biashara. Kwa hiyo kama ni kuharibiwa, aharibiwe kwanza Mungu ndio tuharibikiwe na sisi. Nataka niwaambie Wakristo wa leo, tukubali kushare na Mungu vitu vyetu, tukubali kutawaliwa na Mungu ili ifike mahali vitu vyetu viwe salama. Haleluya! Wapendwa wa leo, ukigusa kwenye hela, hapo ndio shida ipo. Anatamani utoe mwili wake kwa Yesu, anatamani akamtumikie Mungu, lakini hatamani biashara yake Mungu aijue. Sinasema kweli jamani? Sinasema kweli? Ndio maana kina fulani mnaanzisha magenge ya nyanya yanakufa, mnaanzisha magenge ya mikaa yanakufa, mnaanzisha maduka yanakufa. Share na Mungu, ufike mahali utawaliwa na Mungu. Utawaliwa na Mungu ni pamoja na vitu vyako, ni pamoja na mambo yako. Yafike mahali yote yakae chini ya Mungu. Mungu atawale, ajisikie vizuri. Akijisikia vizuri, anaanza kukupa faida ya kulitumia jina la Yesu. Na nataka nikwambie, Yesu ni mbabe zaidi ya wababe. Akiingia mahali ni zaidi ya mbabe. Pale pale kwenye biashara, mwezi uliopita biashara yangu iko katikati, kuna milango iko mitatu, huku kuna mlango, huku kuna mlango. Huyu ana duka la vyombo, vyombo kabisa, vyombo vingi, anauza vyombo. Huyu ana M-Pesa, ana duka la kawaida. Hapo ule mradi wangu uko katikati. Wakaja wezi wakabomoa ile duka la kwanza la vyombo, wakabeba vyote, duka zima. Wakaruka la kwangu, wakaenda kwa hili la huku pembeni, wakabomoa, wakabeba vitu vyote, wakapeleka. Hebu fikiria tu kwa akili za kawaida. Halafu la kwangu hata kufuli hawajagusa. Hata kufuli hawajagusa. Haya maduka mengine yote vitu vimesongwa, vyote vimepelekwa. Halafu nimefika pale, wote wananiambia mchungaji, tunafanyaje? Mchungaji, tunafanyaje? Nikamwambia tulieni. Nikaingia nikamwambia Mungu, ili mradi umeniweka hapa, nataka idhihirike. Muda huo huo nikapigia RPC. Muda huo huo nikamwambia RPC kuna 1 2 3 imefanyika huko kwenu. Akaniuliza, na kwako amechukua? Nikamwambia kwako hajachukua. Akaniambia ngoja nikupe watu fulani. Muda huo huo akaniunganisha na mpelelezi wa wilaya. Akaniuliza watu fulani wakaja. Wangekuja pale nikamwambia mimi ninachotaka hivi vitu vya watu vipatikane. Maana mimi niko hapa sasa wananiita ni mchungaji wao. Nataka niwaambie ndani ya siku mbili vile vitu vikakamatwa. Leo wale watu wanamtukuza Mungu, wanasema wewe ni baba yetu. Lakini nini? Tulitumia jina la Yesu ipasavyo kwenye biashara na kila mahali tulitumia jina la Yesu. Ni kwa sababu amekosa uwezo na mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. Maana jina la Yesu hata wachawi wanalijua. Niombe tusome. Niombe tusome. Lakini kabla hujasoma, hilo jina la Yesu kazi yake ya kwanza ni kuokoa. Na wengi wanajua kwamba jina la Yesu kazi yake tu ni mkombozi tu. Jina la Yesu kazi yake ya kwanza kweli ni kuokoa, ni kukomboa wanadamu. Lakini baada ya kuokoa, Yesu huwa anafanya nini? Maana kama wewe sasa kuokoa akakuleta kanisani, unafikiri kazi yake nyingine ni anaifanya? Na ndio maana ni wa muhimu sana. Ukifika mahali ukapewa kulitumia jina la Yesu, una kitu ambacho ni kikubwa katika maisha.
Yako. Kwa hiyo kazi ambayo Yesu anaifanya duniani baada ya kuokoa, kazi anayoifanya, anabaki kuwa sauti ya Mungu kwa mwamini duniani. Yaani Yesu akishafanya kazi ya kukuokoa, akakuokoa akamaliza, anabaki kuwa sauti ya Mungu katika maisha ya mwamini duniani. Na ndio maana yeye akikwambia hivi ukifanya, unafuata, unafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana Yesu ni wa muhimu, ni wa muhimu kuwa na mamlaka ya kulitumia jina lake ni muhimu, kwa sababu yeye anakuwa ni sauti ya Mungu katika maisha yako. Niombe tusome. Niombe tusome katika kitabu cha Waebrania 1. Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Niombe nisomee tena hapa Waebrania 1 mstari wa kwanza na hadi wa tatu. Kazi ya Yesu kwetu waamini.
Waebrania sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Hadi wa tatu.
Biblia inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yote aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyesema na baba zetu nyakati zile za zamani, lakini leo anasema nasi kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anakuwa ni sauti ya Mungu kwetu. Huyo ndiye anayetuamuru akisema fulani. Ndio maana wakati mwingine kuna watu wanaonekana ni wajinga, na watu wengine kwa macho ya kawaida anaonekana ni mjinga. Wakati mwingine anatendewa mambo magumu na mume wake, magumu kabisa, na watu wakati mwingine wanasema, wanaambia muache, lakini huyu mtu kwa sababu anamsikiliza Yesu, anafika mahali anamsikiliza Yesu, Yesu anamwambia samehe. Halafu yule mtu anasamehe. Halafu baada ya hapo Yesu anaingia anamtengeneza yule mtu ambaye alikuwa hawezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu iko sauti inayozungumza na waamini ambayo ni ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima kwa Mkristo ambaye umekomaa uwe na Yesu. Akikwambia acha hiki, unaacha. Acha dhambi hii, unaacha. Acha hiki, unaacha. Acha hiki, unaacha. Nenda kanisani, unaenda. Ndiyo kazi ambayo Yesu anayo baada ya kutuokoa, anabaki kuwa ni sauti ya Mungu ndani yetu. Kwani vijana, si mko hapa ambao mlikuwa mnapigana mnasikia sauti mbili? Moja inakwambia kesho pumzika, nyingine inakwambia nenda kanisani. Si mpo? Eh? Na wengine hata asubuhi unasikia sauti inakwambia wahi kanisani, wahi kanisani. Unatamani kulala lakini unasikia inakwambia wahi kanisani, wahi kanisani. Ni sauti ya nani? Hiyo huwa ni sauti moja kwa moja ya Yesu mwenyewe. Wakati mwingine anakuambia nenda katengeneze kitu fulani kanisani, na ukushauriana na mume wako wala hukuwaza. Inakuwa ni sauti ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo faida ya pili ya mtu aliyekubali ni kumiliki uwezo wa kulitumia jina la Yesu. Wababa ambao wana wamama ambao wanalimiliki jina la Yesu, hiki ninachosema wanakijua. Wanakijua. Wakati mwingine mama anaweza siseme, lakini akaingia magotini bila hata kujua, ukanyoka mwenyewe mwenyewe, ukanyoka bila nini wala nini, ukanyoka. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu lina mamlaka yote, lina uwezo wote, linatengeneza vyote, lina uwezo ambao si wa kawaida. Unaweza ukaenda hospitali saa nyingine madaktari wakakwambia wewe sio wa kuishi kwa tatizo hilo unalo, hausijui itakavyokuwa, lakini jina la Yesu likiwa ndani yako, nataka nikwambie jina la gonjwa ulionalo linaweza kubaki ni jina, halafu anakuona unakwenda, miaka inaenda, kwa sababu ya jina la Yesu.
Mwaka huu hautaisha, mwaka huu hauishi, fulani na fulani watakuwa wameachana. Lakini kama Yesu yuko hapo, wataona mnakwenda, miaka inapita, miaka inapita, miaka inapita, miaka inapita. Kumbe kati ya wale wanandoa kuna mwanandoa mmoja ambaye amepewa mamlaka kulitumia jina la Yesu. Kwa hiyo ile ndoa inapotaka kukatika, analisemesha lile jina, linaikumbatia ile ndoa. Haleluya! Yeah. Kwa hiyo jina la Yesu ni la lazima, ni la muhimu. Jina la Yesu jamani, si kitu cha kawaida, si kitu cha kawaida. Na ndio maana kwa wababa mnaojua, mama mnaojua, wakati mwingine unagundua kwamba mke wako au mume wako anataka kufarakanisha na Yesu, usikubali. Wakati mwingine anakufanya kila siku uchelewa kanisani, ni bora utenge nauli ya kwake umpe, upoteze hela, lakini uendelee kupatana na jina la Yesu. Haleluya! Lazima bora ufanye hivyo. Tenga nauli mama, nauli yako hii hapa ya kuja kanisani, kwa sababu anakucheleweshaga na wewe hutaki kukosana na Yesu. Nauli yako hii hapa, bora uchukue 2000 umpe hii hapa, wakati wa kurudi kama una kapikipiki au una kagari ndio mrudi, kwa sababu alishashindikana. Yeye akiamka ni kioo. Si wako hivyo? Wamama wengi hawajali muda wa kanisani, hawajali, na wababa wapo hivyo, hawajali. Jamani, nataka niwaambie hivi, katokea mkuu wa mkoa akatuma barua ya kwamba ninaomba shukrani saa 3 kamili tukutane pale kwangu, kuna bonus natakiwa upate. Hivi inakuwa utachelewa? Utachelewa? Hivi inatokea unapata barua ya mkuu wa wilaya tu hapo ya kwamba saa fulani tunatakiwa tukutane, utachelewa? Sasa huyu Yesu unayemsema ni zaidi ya mkuu wa mkoa, ni zaidi ya mkuu wa wilaya. Tunapopanga kukutana naye tuwe waaminifu. Kwa kumpa mama anayethamini kioo kuliko muda wa ibada, umpe 2000 apande bajaji, apande daladala, kukuta huko kwenye ibada. Mimi nafanyaga hivyo na alishajua. Haya kuamka, maana anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa, anasikia tu nje pikipiki imewaka, niko kanisani. Akija nakuta niko safi, nina furaha zote, maana Yesu wangu tunapatana, na huyo ndiye ambaye nikimwambia tunza mke wangu anatunza. Hilo alishalijua. Hii ya kukaa hivi eti anapita huku, mara amevaa gauni hili, ameona sio zuri analibadilisha, eti na mimi nimekaa pale namsubiri. Nimeajiriwa na serikali ya mbinguni ambaye itasimama na mimi mwenyewe, haitasimama na mkoa. Haleluya. Nataka niwaambie, kutunza uwepo wa Mungu sio kitu cha kawaida. Usifikiri ni kawaida kawaida tu. Hivyo vitu vidogo vidogo unavyopuuzia, unapuuzia muda, mara mazoezi ya kwaya ufanye usifanye, mara ndivyo unavyopoteza mahusiano yako na Mungu. Mara ya kwanza alikuwa ananuna kweli. Mwacha hapo, naenda kija na sita, nikamwambia wewe na Yesu nani zaidi? Na nikamkumbusha na maisha ya nyuma. Sisi tulikuwa hapa hivi, aliyetufikisha hapa ni nani? Unataka tumkosee yeye au nikukosee wewe? Bora nikukosee wewe, yeye abaki, ili wewe ukiumwa nikimuita akuponye. Haleluya, haleluya. Ikafika mahala katera mwenyewe na alishazoea sasa, akiwahi tunaenda, akichelewa na nikuta niko madhabahuni nimetulia, mtoto mfalme. Haleluya! Kwa hiyo jina la Yesu ili uwe nalo sio mizaha mizaha. Mara umepata kavulana fulani, nipe 10,000, umechukua. Mara umefanya hivi, umechukua. Unaenda unakopa na mkopo kule, na zile ulizohongwa unachanganya, unaenda kufanya biashara, halafu nalita jina la Yesu kama Yesu njoo ulinde hii biashara, na naomba uje hapa ukuze biashara. No, utamuona Yesu. Yesu anataka watu ambao wamejikana, watu ambao wanasema njia za Yesu ni zipi, wapite kwenye hizo njia. Sasa wako wanachanganya.
Naenda nakopa 200,000, hapa anapata na Bwana anampa 100,000, anachanganya, anaweka kwenye biashara. Unailani biashara yako mwenyewe, hapo tabaki nalalamika, mimi maisha yaendi. Hapo namwambia mchungaji anaomba, unamshirikisha na kufunga na funga. Anayebariki sio mchungaji. Mchungaji anakupelekea mahitaji yako kwa Bwana. Anayebariki ni Bwana anayejua njia zako kihalisi. Maana mchungaji njia zako halisi hazijui, lakini Yesu njia zote anazijua. Sasa unapomchenga mchungaji kwamba baba, iombee biashara yangu, halafu na njia mbaya, Yesu anasema mwanangu, nimekusikia unaomba, lakini huyu hafai. Haleluya, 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 haleluya. Kazi ya pili ya Yesu duniani baada ya kuokoka, anabaki kuwa hazina ya Mungu kwa mwamini duniani. Yaani Yesu akikuokoa, anabaki kuwa sauti ya Mungu ndani yako, kwamba shukrani hapo usipite, shukrani pale Bwana vile vita vigusu, shukrani Bwana, hii njia Bwana hii, anabaki kuwa ni sauti ya Mungu anakuongoza. Shukrani, saa hizi ni saa ya maombi, nenda kanisani, unamsikia, unakimbia, unakwenda kanisani. Anabaki kuwa sauti ya Mungu baada ya kukuokoa, anabaki ni sauti ya Mungu ndani yake. Baada anakukemea, acha hiki, fanya hiki. Lakini la pili, anabaki kuwa hazina ya Mungu ndani yako, ndani yako, hazina ya Mungu. Ndio maana tukikutana na mapepo tunamuita yeye, tukimwita yeye, ile hazina yake inakuja inafanya kazi. Haleluya! Anabaki kuwa hazina ya Mungu ndani yetu. Niombe tusome Wakolosai 2 sura ya 2 mstari wa kwanza. Wakolosai 2 sura ya 2, hapana, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3.
Biblia inasema Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 2,
Yeah, hadi wa 3.
ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Amina.
Zimestirika. Kwa hiyo mengi tunayafahamu kwa sababu tuna Yesu ambaye kwetu ni hazina ya Mungu ambayo inatufunulia vitu, inatufunulia kujua. Halafu kumbe ile kufunuliwa kujua ni utajiri wa Mkristo. Mkristo ambaye amefunuliwa kujua, huo ni utajiri, lakini wakati mwingine anafunuliwa na jua, halafu anachezea. Kwa hiyo Yesu si wa kawaida kwetu jamani, yeye ni hazina ya Mungu katika maisha yetu. Akiamua kututajirisha anatutajirisha, akiamua kutukinga anatukinga. Wenzetu wanapohangaika na kuweka mavitu kwenda kwa waganga, sisi huko hatupo. Sisi tunaliangalia jina lake tu peke yake, kwa sababu jina lake kwetu ni hazina, na kama ni hazina linafanya mambo, linafanya mambo, linafanya mambo, tunasikia tunaenda, tunaenda, tunaenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kufika mahali ukakubali Mungu akutawale, ili hazina ya Mungu ambaye ni Yesu awe ndani yako. Ndio maana kuna watu humu hawatikisiki kwa sababu ndani yake ana hazina. Ukimwona hana hela, hana vitu fulani, lakini ana amani. Ukimwona anapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini yuko kawaida, ni kwa sababu ndani yake kuna hazina. Kwa hiyo Yesu kwetu ni hazina. Lakini jambo la mwisho, jambo la tatu, unapewa uwezo wa kuitumia damu ya Yesu. Hivi unafikiri kila mmoja aliyoko hapa ana uwezo wa kuitumia damu ya Yesu? Si kila mmoja aliyoko hapa ambaye ana uwezo na mamlaka ya kutumia damu ya Yesu. Ndio maana leo kuna Wakristo ambao wako kanisani lakini wanaangamia na damu ya Yesu iko kazini. Kwa hiyo unapokubali kutawaliwa na Mungu, anakupa Unaenda kwenye biashara pale sokoni, umeweka biashara yako, unakuta wamemwaga madawa. Wewe kwa sababu una mamlaka ya kuitumia damu ya Yesu, unamwaga damu ya Yesu pale. Ukishamwaga damu ya Yesu inaharibu kila kitu, inasafisha kila kitu, kwa sababu tayari una uwezo na mamlaka ya kuitumia damu ya Yesu. Una uwezo wa kuzindika nyumba yako kwa kuitumia damu ya Yesu. Sasa wangapi wanabaki kupiga tu masi masi masi, mchungaji huku nyumbani kuna moja mbili tatu, lakini damu ya Yesu alipewa nani? Alipewa mchungaji? Hapana, walipewa wote ambao wamemkubali. Anabaki tu simu. Sasa wakati huo inawezekana unapiga simu usiku, mchungaji naye amelala, au saa hiyo unapiga simu kwa mchungaji, mchungaji na yeye anajihami, anaomba. Damu ya Yesu ina uwezo. Damu ya Yesu si kama damu za wanyama, si kama damu yoyote. Siku moja nikakuta sasa eti mahali fulani nimeweka kitu fulani, nikakuta wameenda sasa wameua kwale, wakaleta kwale wakaweka hapa. Halafu wale watu walioko pale wanahangaika sasa.
Sema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Si kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au dhahabu,
fedha wala dhahabu.
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Endelea. Damu ya thamani kama mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Ishia hapo. Damu ya Yesu hailingani na damu ya mwanadamu yoyote, wala hailingani na fedha, wala hailingani na chochote. Damu ya Yesu ni damu inayojitegemea, ni damu ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo tunapokuwa na uwezo wa kuitumia, tuna kitu cha thamani. Sasa wako Wakristo leo makanisani hawawezi kuitumia damu ya Yesu. Anapitia kwenye mambo, hawezi kuita damu ya Yesu, hawezi kuitumia damu ya Yesu. Nyumbani kwake wachawi wanachezea pale, uwezo wa kuweka damu ya Yesu pale ikafanya kazi, hana uwezo, hana uwezo, hana namna. Lakini nataka nikwambie, damu ya Yesu ni zaidi ya chochote. Damu ya Yesu ina uwezo ambao si wa kawaida, hata shetani anajua. Sasa wewe ni Mkristo, upo kanisani miaka 5, miaka 10, uko ofisini, wachawi wanachezea ofisi yako, huna uwezo wa kutumia damu ya Yesu. Una biashara, wewe ni Mkristo wa siku nyingi, upo kanisani, lakini huna uwezo wa kuitumia damu ya Yesu kuwaonyesha wale unaofanya nao biashara pembeni ya kwamba wewe una kitu cha tofauti. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimewanyima watu uwezo wa kutumia damu ya Yesu ni kuto kumsikiliza Mungu na ni kuto kukaa kwenye maagano. Umemwahidi Mungu kumtumikia, lakini hutaki kutumika, na ukitumika napo mpaka sukumwe sukumwe. Umeshindwa kukaa kwenye maagano yako na Mungu. Na walio wengi wamepoteza vitu vya thamani, wamekosa vitu kwa Mungu kwa sababu wameshindwa kukaa kwenye maagano. Walimwahidi Mungu, lakini wameacha kukaa kwenye agano. Waliahidi kanisa ya kwamba mimi nitalitumikia kanisa kwa njia fulani, lakini hawako kwenye maagano. Na kwa sababu hiyo Mungu amewapuuzia mbali, Mungu amewaacha. Vitu vya thamani ambavyo Mungu angewapa amewanyima. Amani ya kweli ambayo Mungu angewapa amewanyima. Vitu mbalimbali amewanyima. Roho Mtakatifu kukaa ndani yao ameshindwa kukaa, kwa sababu Mungu anaangalia watu ambao wanasikia sauti yake kweli kweli na watu ambao wako kwenye maagano. Leo natamani tuchochee nguvu ya Mungu kwenye maagano yetu. Hata mimi mchungaji natamani Mungu anisaidie. Niliweka agano na yeye kumtumikia, anisaidie huduma yangu niende nayo mpaka siku ya mwisho. Na nilimwambia ikiwezekana siku moja hata ikitokea natoka kwenye huduma halafu ananiita, natamani iwe hivyo siku moja. Niombe tusimame, niombe tusimame, niombe tusimame.
Na ninaomba, nasikia moyoni tuombe. Tuombe na wale ambao mna maagano na Mungu, upate nguvu, chochee nguvu ya kukufanya utembee katika agano, hata kama unapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini usiache agano la Bwana. Hata kama unapita kwenye mapito mbalimbali, usiache agano la Bwana. Ninatamani wale ambao mna maagano na Bwana, umemwahidi Mungu kufanya jambo, inawezekana kabisa kuna mahali umefeli, hauendi vizuri, au inawezekana unaenda vizuri kwenye agano lako na Bwana. Niombe uje hapa mbele, nataka tuombe. Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Imba Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Niombe watumishi waimbaji wa kanisa hili, kwani waimbaji wa mama, ikiwa ni kwaya vijana, niombe mje tuchochee nguvu katika maagano yetu ya kumtumikia Mungu. Niombe mje mahali hapa tuchochee nguvu katika agano.